Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Mtazamaji wa Global TV Online, hapa tuko eneo la Mikocheni A, crew nzima. Kama kawaida yetu Global TV huwa hatulazi damu. Ni hali ya sintofahamu iliyotamalaki ama kusambaa katika mtaa huu wa Mikocheni hapa kuhusiana na sakata la nyoka ama chatu anayeonekana majira ya usiku katika mtaa huu na kutishia watu. Sisi hatujui ukweli, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza kinagaubaga. Karibu. Esther, uko tayari?
Nipo tayari.
Ya, mtazamaji, tuko tayari hapa kwenye njia ya uchochoro tunapita hapa. Mtaa huu wa mbele ndio inasemekana yule
Chatu au nyoka mkubwa
ndio yuko maeneo haya. Kama kawaida yetu Global TV hatulazi damu. Twende. Mami.
Mabaa leo za kazi.
Nzuri. Nzuri, tumekuvamia huko kwenye usafi. Ya, tumeelekezwa kama wewe ni mmoja wa wahanga, ni mama ambaye mtoto wako nawe ameng'atwa na nyoka wa maajabu. Vipi, ni kweli?
Ni kweli ndio, kwa sababu siku hiyo alikuwa ametoka kuwasindikiza wenzake, akafika hapo njiani nini kichochoro tu, hakuna majani wala nini. Kwa hiyo akaona kama kitu kinamfuata. Sasa kwa sababu alikuwa anaongea na simu hakujali. Kwa hiyo kile kidude kaja kikamshika mguuni huku. Sasa akasema ni nini, mbona maumivu makali? Akajaribu kukishika, alivyokitupa hivi akaona ni kitu kirefu, akajua ni nyoka. Sasa hiyo akaanza kusikia maumivu makali, mguu ukawa umemuuma. Kuna kaka akamchukua akambeba akamleta mpaka hapa nyumbani. Ndio akaja mpaka huku nyumbani, mama, nimeng'atwa na mdudu. Sasa nilivyoangalia nikaona ni nini? Ni meno ya nyoka. Kwa hiyo tukamfunga kamba tukamchukua kumpeleka hospitali kwa Kairuki.
Na inasemekana anang'ata tu watoto wa kike.
Ni wa kike tu.
Kwa hiyo na mbali na mtoto wako, watoto wengine ambao wameng'atwa maeneo haya nao ni wa kike?
Mama mmoja nasikia alikuwa alitaka kumng'ata lakini wakamuokoa watu wakamrusha wakamtupa. Na kijana mmoja pia alipita, alipopita pale nyoka akamuona akawa anamfukuza. Sasa bahati nzuri, bahati mbaya akaanguka yule kijana, lakini alipofika karibu yake akamwona ni wa kiume akayayuka.
Akiwa kiume na yeyuka. Du. Mtazamaji, kweli jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza, na siku zote ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Wafahamu, wakitaka tuwapeleke tuwaonyesha kichochoro, wataka wazibe, mimi nikakataza msizibe hicho kichochoro.
Na huyu nyoka anang'ata wanawake.
Anakata wanawake, anang'ata wanawake.
Na ni mida gani huwa ana?
Muda wote mchana, asubuhi ukipita pale uko peke yako anakukatisha, anakung'ata.
Kwa hiyo ukiwa peke yako ndo hatari.
Ni hatari. Watu wameburuzwa wangapi? Zaidi ya wanne pale.
Wewe unaitwa mama?
Naitwa Mama Lucy, niko Mikocheni hii karibu na kwa Dafa.
Ni mkazi wa eneo hili. Na hatua zozote hazijachukuliwa.
Achukue nani? Serikali hawatambui vitu kama hivyo vya uchawi.
Kwa hiyo inaonekana ni mambo ya mauzauza.
Vya uzauza, lakini wanakataa sema hamna vitu kama hivyo. Kwani wanakataa watu?
Na imesikika wengine wanasema ni misukule ya watu ina.
Inawezekana watu wenyewe walishakufa lakini ndio wameiachia. Kwani tunaogopa? Kwani tuogope? Hey, tusiogope kusema ukweli kwa sababu wanateseka ni watoto wetu. Sasa mimi nimetoka zangu akining'ata naenda kutibiwa wapi?
Na una bima.
Sina bima ya afya, sina kitu chochote, nitatibiwa wapi? Hapana, tusiogopane kusema ukweli. Lazima tuseme ukweli. Watu wanakataa sema hayupo hayupo kwa sababu watu hawajatendewa, lakini wapo wametendewa. Ni mjukuu wangu, mama yake huyu hapa.
Wale ng'atwa ni mjukuu wako.
Ni mjukuu wangu hapo mkubwa yuko ashamaliza la 7. Wa kwani ang'ate wa kike?
Na anang'ata tu wa kike wote.
Kwani ang'ate? Na alianza kwa karibu siku 5.
Na meno yake wakamtoa.
Wakamtoa kama toka tuende mpaka kwa karibu tuka bima ipo tuenda kuangalia.
Unaitwa nani?
Thomas namba ni Mikocheni.
Ni mwenyeji ama mkazi wa eneo hili?
Ni mwenyeji mkazi wa mwenyeji wa Mikocheni hapa.
Vipi hili sakata unalizungumziaje?
Hili sakata ni kweli kama wanaliongelea kuhusu huyu nyoka. Sasa hivi mtaa wetu sasa hivi unaitwa Wanakonda.
Wanakonda, yani anakonda chatu.
Ni bali mtaa wetu sasa hivi unaitwa Anaconda Street.
Anaconda Street.
Huyu nyoka wanazungumzia kama ni kweli, maana wiki iliyopita hii walitokea kama watu wanasema kama kuna nyoka ifika wa maajabu, yani ikifika muda saa 1, saa 2, saa 3 anakuwa anaonekana.
Wa maajabu. Na anakuwa anaonekana kwenye mazingira gani?
Yaani atakuwa anatoka tu anawafukuza watoto.
Afu kisha anapotea kimazingira.
Maana wengine wanasema mara nyingi anawafuata wanawake tu ama mabinti.
Mara nyingi ni wanawake anataka yeye.
Kwa hiyo mabinti wakaka kama nyinyi wa baba mkipita hashiriki na ninyi.
Si hatutaki.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Magdalena.
Magdalena Po.
Po.
Vipi? Kama jirani umeshuhudia nini?
Mimi yani huyu hapo ni ifi yangu. Aling'atwa na nyoka, alikuwa maeneo hapo shuleni. Alikuwa kama alivyoeleza mama yake, alikuwa ni anapita anaongea na simu. Basi nyoka ndo akamng'ata.
Na huyo nyoka ni mkubwa?
Kwa kweli sijui kwa sababu sijamuona.
Kwa mujibu wa yeye aliyepata na majanga anasemaje?
Yeye anavyodai anasema ni mkubwa, anateleza teleza, mweusi.
Du, nasikia mpaka mmetungiwa jina mtaa huu unaitwa Cobra Street. Anaconda Street. Mtazamaji, hii inafurahisha sana na kuhuzunisha, lakini kusikitisha. Je, kwa upande wa serikali za mtaa nako wanalizungumziaje swala hili ama wameweza kusimama na kuhakikisha wanasaidiaje wakazi wa eneo hili la Mikocheni A? Mtazamaji wa Global TV Online, tayari timu nzima ya Global TV tumekwisha tua hapa kwenye halmashauri ya manispaa ya wilaya ya Kinondoni hapa katika mtaa huu wa Mikocheni A ili tuweze kupata ukweli kuhusiana na sintofahamu ya chatu huyu ama nyoka huyu ambaye analeta hali ya sintofahamu kwenye mtaa na kusababisha wakazi wa eneo hili kuishi kwa uoga na wasiwasi. Mimi ni Catherine Kahabi nikiwa na Esther sambamba na Director Amosi. Twende.
Mimi naitwa Chris Lazaro Mahenge, mjumbe wa serikali ya mtaa Mikocheni A. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 10 kutokea Roma wananchi kama mtaa eneo la kwa Bibi Simba kuna nyoka na ng'ata afu anapotea. Sasa kama wajibu wa serikali mtaa tukakaa kamati ya ulinzi wa usalama mtaa, tukubaliana na viongozi wote 7, tukafanya upelelezi kuchunguza, hata pia tuliowasikia kama waliong'atwa hatukawapata. Tumefanya uchunguzi kuwatafuta waliong'atwa hatujaona. Kifupi kinaonekana kama ni romance tu ambazo zina ukweli ndani yake. Kwa hiyo hapa hadi sasa siku hii hapa kale haijatokea tatizo kama hilo. Kwa kifupi kabisa kusema tokea kwa dhati kabisa, hiyo tatizo mpaka sasa hatujajua linaloendelea lipi. Hakuna kabisa.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa, jamani haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata Tena Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch.
Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.